HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Jimmy. Shuka kamera nena. Kamera mara.
Oi.
Kamera. Bachanganyikiwa kindi bajabele bayibele. Tonto kikari
Kwanza ibile bile
Kibo to waso na sivia na
sawa. Bio babile bila tu kwa ngine na
haina ukimwi. Sida ya so. Sheikh, salamu alaikum, salamu alaikum. Kwema sheikh.
Pigwa na kazi perera. Ile kombi sati kama.
Avento pointe avento. Baba hapo tunawakabia kati hapo.
Uko sahihi mdogo wangu.
Papa, njoo. Papa.
Sio nne. Alianza na 19, itakuwa na 4.
Itakuwa na 4. Sawa.
Unakabia hapo David. Baba leo. Baba leo wewe. Leo Kastani.
Kana shida, mpira unakuja, cheza kwanza huo. Tena.
Allez premier. Kimbia eh. Onide, onekana Diedo njoo nenda. Nenda Diedo nenda.
Kama nzingira longe.
Sasa yeye alizoeaga kuyaiteta wale kama vile wale wa baki ndogo.
Wale wetu nuru.
Kwa balo.
Wetu lo mala kambo kadi wote wapa.
Toka hapa. Toka mwende kule.
Kale vipi?
Review ya ule.
Sterlinge.
Premier. Side. Hapo.
Chavi, sukuma na nguvu bana. Fikisha pesi Chavi.
Eh.
Javi, kaza mguu sasa unapiga mpira bana. Sio unapiga mpira sasa mwenye mguu.
Kwanza kuwa analeta viti anakaa chini.
Sawa,
Basira. Kumakulu
Wilo. Geuka, geuka Mate, geuka mapema, geuka. Sogea Mate. Sogea. Fika Kirui, fika. Fika Kirui. Makini, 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 kulia tu Mavinga. Sawa, inaisha hiyo. Twende Kirui. Sawa, sawa, Mate, kura. Kirui.
Imotolo chamenya ikuto. Ito
Wewe toa mpira wewe Sila. Sawa, tunaenda. Twende Kirui. Twende Kirui. Twende tu Kirui.
Bana sana.
Sterling. Sterling.
Abe, najua tanchwale. Abe.
Anyanga, omusalama.
Wewe, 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 wewe. Wewe kama vinga wewe. Sterling. Unabana hapo, kuna bana sana. Wa Kirui. Mimi naishia mwisho
Swali ni hivi. Kama ukikaa hapa huwezi kuelewa kule wachezaji.
Hivyo naona.
Zile zako.
Anakosa premature.
Toni kama nje. Mbona tutegea makona man mpaka mfurahi nini?
Ni nini sasa? Wewe sogea na mpira wewe. Fika cha fika fika gusa mpira. Sawa.
Acha vile mpira nikukunje vizuri ajabu ya pepo.
Nakwambia kaba. Toa mara moja ndani we. Wahi kurudi Lui, acha Lui, wahi kurudi. Sawa. Lui. Lui. Unawahi kurudi, unawahi kurudi, unawahi kurudi. Geuka. Sawa.
Sterling haoneshi wala. Haoneshi njia.
Kuna watu kitu wanachokitegemea sana ni
Refa.
Raje.
Kama fika fika.
Ajela kwa tetemeka.
Unabaki sana, unabaki.
Jaribu kwanza.
Kibendele.
Eti wanataka watoke kule.
Hesabu, hesabu tu, hesabu tu, hesabu. Hesabu, chavi hesabu. Chavi hesabu. Twende sasa, twende, twende, sukuma, twende. Sogota, twende.
Kwa nini? Ona kitu.
Chama lole. Anko. Eti kisa amekaa.
Aje, no vamos changa ubumuru. Ema mmoja. No vamos changa mchanga bi. Bana otoke bino.
Saliti.
Fikisha kama vinga, fikisha. Sawa, fikisha.
Haruna. Andipika mpelo mbele hapo.
Haruna. Kuma mpira na kazi bana. Mpira kalenda kama kamtoto.
Mpira ma fere.
Kirui! Kirui! Sukuma mara moja mpira, sukuma mpira mara moja, sukuma mpira mara moja. Sawa. Wako batenda chao chao banda chuko ba.
Labda ni lila.
Kama vinga makini tu kama vinga. Hesabu maji, hesabu.
Ule sembe.
Hesabu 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 chavi. Makini sasa. Makini.
Na ni baada ya tatizo la kiufundi kujitokeza kidogo, ndio maana dakika ambazo zimepita zimekuwa ni kavu, lakini ni zidi ya dabi ambazo inakwenda kupigwa kwenye uwanja wa zoni ya 14, uwanja wa Save the Children, ambayo itahusisha timu ya DITATU City pamoja na G3 Sports Club ambayo inapigwa. Ni bado kipindi cha kwanza, matokeo ikiwa bado ni 0-0, huku DITATU ikiwa imevalia jezi ya upendwa ya rangi ya kijani, huku upande mwingine G3 Sports Club wazee wa njano, wanayanga wakiwa wamevalia rangi yao ya Yanga Sports Club. Na ni mechi ngumu, wengi walitamani kuiona ikiwa ni fainali, lakini ni hatua ya nusu fainali ambayo inakwenda kuchezwa. Umekuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya G3 Sports Club kuelekea katika lango la DITATU City. Anakwenda kurusha Jacques. Mpira mwingine wa kurusha kuelekea katika lango la DITATU City, anakwenda kurusha tena namba 12 ambaye ni Jacques. Sabu ya kwanza ambayo inakwenda kufanyika kwenye timu ya DITATU City, anaingia namba 6 mgongoni ambaye ni Abed.
Kwa jina maarufu kwa nyumbani kwao wanapenda kumuita Abako. Watu wa nyumbani wanaielewa sana hiyo. Na ambaye anatoka ni mchezaji namba 8 mgongoni almaarufu kama Bahindolwa.
Fight
Anairusha namba 12 ambaye ni Jacques kuelekea katika lango la Ditatu City. Beki namba 12 ambaye ni Paul.
Sawa.
Wanao G3 Sports Club wamechezewa mazambi na imekuwa ni free kick. Free kick kuelekeza katika lango la Ditatu.
Yaani hao wenyewe wanategemea mipira ya vichwa, hamna kingine.
Na ni free kick ambayo inakwenda kuchezwa na mchezaji namba 14 kutoka kwenye timu ya G3 Sports Club kuelekea katika lango la Ditatu City. Anakwenda kuipiga Ramadhani ambaye ni nahodha wa timu ya G3. Inachezwa kuelekea katika lango, lakini mabeki wanasema kwamba ni vigumu kupata mlango hapa. Unarudishwa tena, goalkeeper anayo ambayo ni namba 1 wa Ditatu, Mr. Tumaini, namba 1 mgongoni, huku mchezaji wa Ditatu akiwa yupo down. Namba 2 kutoka kwenye timu ya G3 Sports Club ambaye ni Mr. Thomas anacheza mchezo ambao ueleweki kwenye hatua za zuia zuia, kabumbu usiende kwenye goli lao, na umekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la G3 Sports Club. Unachezwa Thomas, na umekuwa ni mpira wa kurusha tena kwa mara nyingine. Anakwenda kurusha mchezaji namba 15 ambaye ni Sheila kutoka kwa timu ya Ditatu City. Namba 4 Kitabo Jacques. Mpira umechezwa kuelekea katika lango na anafuata namba 20 kutoka timu ya G3 Sports Club ambaye ni Bahati. Bahati anacheza namba 18 ambaye ni Ramadhan. Ramadhani rudisha kwa Jack. Jack anajaribu kuchonga mbele lakini kabumbu imekuwa ni fupi, ajelekea malengo. Stani Ramadhani cheza mpira wa kipekee lakini tayari alikuwa ameweka kiota na ni offside. Anakwenda kuipanga namba 1 ambaye ni Tumaini. Kitabu za kapteni anacheza kuelekea katika lango. Jacques acheza vizuri. Ditatu wanaomiliki vizuri. Umekuwa ni mpira wa kurusha tena kwa faida ya Ditatu City kuelekea katika lango la G3 Sports Club. Jacques za kapteni amecheza hovyo, bado wanao nafasi ya kipekee lakini Stani save. Jacques tena wanao Ditatu namba 16 ambaye ni Ezekiel. Amechezewa mazambi na Jacques, huku Jacques akionyeshwa kadi ya kwanza ya njano. Ezekiel mchezaji mahiri sana mwenye misuli ya kutosha, mpiga jimu wa Ditatu City. Wanakwenda kuicheza free kick. Anachezwa katika lango. Goalkeeper tayari anayo ambaye ni namba 32 mgongoni, Kitungano.
Kitungano anaocheza ndani. D3 namba 12 mgongoni anao Paul.
Kuna watu waliwakimbiza kule, walikuwa wamekaa kule, wakawa wamewakimbiza kisa ni waovu.
D3 wanao nafasi ya kipekee sana, wamechezewa mazambi kwa mara nyingine na imekuwa ni free kick kuelekezwa katika lango la G ya tatu Sports Club, na amecheza mazambi.
Nilikuwa fikiria timu namba 15. Nitaka kuanza kuchekelea sana.
Free kick wanao G ya tatu Sports Club, lakini mpira pande zote mbili ni kama amepoteza control. G ya tatu cheza kwa namba 18 ambaye ni Dunia, lakini amepoteza mali. Aruna Chavi amekosa mpira, ilikuwa ni namba 10 kwa namba 10, cheza kumtafuta Bavo, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. Chavi nafasi nyingine tena, namba 11 akiwapeleka mputa mputa, amechezewa mazambi na ni out of box. Itakuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekea katika lango la J ya tatu Sports Club. Kundu ya kwanza, mchezaji ambaye namba 12 aliyekutaniwa na kadi ya njano ambaye ni Jacques. J ya tatu Sports Club wamekuwa na pengo kubwa kwa beki ambaye ni namba 12 mgongoni anayecheza vya kutosha ambaye ni Jacques kupigwa kadi nyekundu na kutolewa ndani ya mchezo. Ni nafasi ya kipekee ambayo wameipata D3 City, nafasi ya dhahabu, nafasi nzuri ambayo ameitengeneza mchezaji ambaye ana jina maarufu kwa watu wa D3 wanapenda kumuita Kirui. Anakwenda kujipanga Kirui pamoja na Chavi. Kwa mbali tunamwona namba 6 mgongoni
Anashindwa kutumia akili ni na kadi
ambaye ni Abedi anaichonga vizuri, lakini goalkeeper anasema kwamba hii kabumbu ni ndogo sana blaza, na ni vigumu kupita katika lango langu. Anakwenda kuicheza Kitungano ambaye ni namba 32 mgongoni. Goalkeeper ambaye ni Kitungano anamwaga maji mbele. D3 tena Chavi. Chavi cheza kwa namba 12 ambaye ni Paul. Chavi tena amemwaga maji mbele kujaribu kumtafuta Kirui, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu sana. G ya tatu wameupoteza. Wanao tena namba 3 ambaye ni Aruna. Mchezaji mwenye miguu mirefu sana huyu, mchezaji pekee wa D3 ambaye ana umri wa Lamine Yamal, wanafanana kwa misuli. Anakwenda kuanza namba 4 kutoka timu ya G ya tatu ambaye ni Stani, anamwaga mbele.
Stani Onyuma.
Wamechezewa mazambi tena cha kwanza. Kabumbu imechezwa mbele, Stani save.
Cheza vizuri. Goalkeeper tayari anao. Baada ya timu ya G3 Sports Club kupata kadi nyekundu, huku wanajaribu kuingiza wachezaji wa kuzuia ambao ni mabek kwa sababu ya kukava, ili kuangalia namna gani wanaweza kusevu na kuokoa dakika ili wafike kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Stani save G3 cheza kumtafuta Bavo, lakini mchezaji wa Ditatu ambaye ni Kirui kaugusa mpira. Anakwenda kuanza Stani namba 4 mgongoni kutoka timu ya G3 Sports Club. Cheza vizuri Stani. Wamechezewa mazambi G3 Sports Club na mchezaji namba 12 kutoka timu ya Ditatu City ambaye ni Paul Bavo alichezewa foul akajikuta yupo down. Anakwenda kuanza mchezaji namba 14 ambaye ni Ramadhan. Ramadhan cheza vizuri kumtafuta mchezaji wake ambaye ni namba 2. Imekuwa nafasi ya kipekee G3 Sports Club, lakini imekuwa ni shoot off target, huku namba 16 mgongoni ambaye ni Hussein akijiandaa kufanya sabu nyingine kwenye timu ya G3 Sports Club, na imekuwa ni dakika 45 baada ya kukamilika kipindi cha mapumziko. Tusubirie kipindi cha lala salama, matokeo ikiwa ni bado 0-0, huku G3 Sports Club wakiwa wanachezea kadi nyekundu.
Hesabu, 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 hesabu. Hesabu Chavi, hesabu. Yetu yo, nenda huku.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.